Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Tulitangaza siku za nyuma kwamba tutakuwa na mihadhara katika hizi siku 10, mihadhara ambayo inahusiana na kifo cha Hussein bin Ali bin Abi Talib al-Husainiyat, mihadhara ambayo itaendeshwa na shekhe wetu Abul Fadhil Kasim bin Mafuta bin Qasim, na mwezi huu ushaingia tayari. Sasa sisi kutokana na mikakati ilivyo na mipangilio ilikuwa tuanze, lakini hatutoanza mpaka siku ya Jumamosi. Kwa siku ya Jumamosi ndo kutakuwa na mihadhara rasmi. Jumamosi kwa muda wa siku 10 au 12, inategemea na urefu wa mada na maelezo yake. Kwa hiyo bado tunawatangazia waumini kwamba wahudhurie bila kukosa, na waje na madaftari yao na vitabu vyao kwa ajili ya kunukulu zile faida ambazo zinazotolewa. Kila siku shekhe wetu hapa ananukuu maneno akisema kwamba alilmu sayyidu walkitaba qayyidu, elimu ni kiwindwa kile kinachowindwa. Kwa hiyo kuandika yale maalumat ndio utaweza kukilinda kile kiwindwa chako. Kwa kuna umuhimu sana wanafunzi kuja na madaftari yao na vitabu vyao, kutokana na upana wa mada yenyewe, kutokana na upana wa mada yenyewe, kujua ukweli Hussein bin Ali bin Abi Talib ameuliwa na kina nani? Je, ni Ahlus Sunna au ni Mashia wenyewe ndo waliomuua? Hayo yote yatapatikana katika darasa ambazo zitatolewa au mihadhara itakayotolewa kuanzia siku ya Jumamosi. Hilo nadhani liko wazi.